الحفيظ لإرثه الرباني. حان المسير رجاله فتأهبوا، خف الوباء بهذه الأزمان. هذا مقام الدرس يزهو بهجة بحضوركم يا زينة الأكوان. من ذا يذوق التابعين نبيهم الحافظين العلم بالإيمان. هذا النعيم إذا التمست لجنة فارتع رعاك الله في الريضان. واقطف ثمار العلم من أشجاره، لا تعجزن ولا تكن بالواني. واصبر على مر التعلم إنه مهر الوصول لجنة الرحمن. واجمع لباب القلب في تحصيله، واهجر لذيذ النوم كالشجعان. واصحب رفيقا من تراه مشمرا بالجد يدفع علة الكسلان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, maudhuuna leo, somo letu leo ni nani wa kumkimbilia na ni wakati gani wa kumkimbilia. Huyo wa kumkimbilia, wakati gani wa kumkimbilia na ni nani wa kumkimbilia? Wa kwanza wa kumkimbilia ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndio anayestahiki kukimbiliwa na viumbe vyake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, katika surati Dhariyat, fafirru ila Allah, kimbilieni Allah subhanahu wa ta'ala kwa shida na raha. Yani somo letu la leo ndio hiyo. Tukichukua mfano mdogo ya tawakul, yani somo letu ni tawakul, ni kumtegemea Allah. Huwezi kumkimbilia Allah kama hujamtegemea. Huwezi kumkimbilia Allah kama hujajua yeye ndo mwenye kukutekelezea shida zako na raha zako, na yeye ndo aliyekuumba. Tukiangalia katika tawakul, mfano mdogo, mnyama mdogo ambaye ni ndege, angalia namna anavyomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Anatoka asubuhi, ana njaa, anarudi ameshiba. Anamtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni mfano wa tawakul, na ni mfano mzuri katika tawakul. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kama nyinyi Waislamu waumini basi munitegemee. Kwa hiyo kumtegemea Allah ndio kila kitu. Mtegemea Allah, yani unaamini kwamba Allah ndio atakutekelezea matatizo yako. Kwa hiyo ni kinyume na ushirikina, lakini Allah katika kumtegemea, maa akhdhi al-asbab, unachukua na sababu. Somo letu la leo ndio hiyo tawakkul, lakini kuna kisa ambacho kimemtokea sahaba wahid min sahabati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika masahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, shujaa ambaye alikuwa akiongoza vita, aitwaye Khalid bin Walid radiyallahu anhu wa ardhahu, radhi za Mungu zimwendee. Yeye ndio imemtokea. Khalid bin Walid alikuwa anapigana na Makuraish. Katika kupigana nao walimzingira, walimshinda nguvu, wakamzingira. Mmoja wahid min junudi, mmoja katika maaskari wake wakamfuata, akamwambia, maana walikuwa wamezingirwa katikati ya jabali mbili, yani wako hapo. Akasema yule mmoja kumwambia Khalid, je, kiongozi wa vita, tukimbilie jabali la Aja au jabali la Salma? Fabaka Khalid bin Walid. Khalid bin Walid akalia kwa maneno ya yule askari wake. Sasa huyo kamwambia nini? Kamwambia tukimbilie katika jabali la Salma, jabali liitwayo Salma au jabali liitwayo Aja. Khalid akalia. Baada ya hapo akajibu bikalamihi almashhura, akasema nini?
La ila Salma wala ila Aja, hakuna kukimbia kwa Salma wala kwa Aja. Wa ila Allahi almultaja, hakuna kukimbilia kwa Aja wala Salma. Mwenye kukimbiliwa ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaendelea vita vyao wakashinda. Kwa hiyo mwenye kukimbiliwa siku zote ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio mkimbilie Allah wakati wa shida, hata wakati wa raha. Ukimkimbilia Allah wakati wa raha atakusaidia wakati wa shida, kwa sababu kuna maswahaba wanamwambia Allah, fulani mja wako alikuwa akikuomba akifanya ibada, mtatulie matatizo yake. Na wakati ukikimbia kwa raha nani, kwa shida tu, wakati wa raha hiyo ukikimbia kwa shida tu, wanauliza Allah subhanahu wa ta'ala, e Mola wetu, nani huyo? Allah anasema ni mmoja katika waja wangu ambaye mbona hatumjui, alikuwa aniomba tu anapopata matatizo. Dua wal ibada, dua ni ibada, dua ni ibada. Na Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu na sisi. Vitu vyote alivyoulizwa akasema qul qul, waambie hivyo. Lakini alivyoulizwa yeye kuwa yuko wapi, akasema idha saalaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, na mjibu yule ananiomba pale anaponiomba. Lakini faliyastajibu li, mukubali wito wangu, waliyuminu bi, na muniamini, la'allahum yarshudun, mtafanikiwa, mtaongoka. Kwa hiyo dua ni muhimu sana. Dua ndio inabadilisha qadar, inabadilisha qadar. Kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia kinabadilika kutokana na qadar, kwa sababu Allah ana haya sana. Unapomwomba na kumwomba na kumwomba jambo la kheri atakubadilishia. Kwa hiyo ni sisi tumekuwa wavivu katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tumekuwa wavivu katika kufanya ibada, na uvivu ni kitu kibaya sana. Allah tuweke naye mbali. Wa ila huna aqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu ambacho nimesahau kueleza ndugu zanguni, wekeni like, wekeni share, wekeni subscribe kwa fadhila zenu. Asa kutokana na inatakiwa hii dini yetu ifike mbali. Kuna Waislamu wenzetu wengi ambao hawaelewi, lakini wanatumia mtandao wa jamii. Kwa tunapokuwa tunatuma kwa ajili yao, na wewe ukipata ukamtumia mtu, inakuwa ni kitu ambacho man sanna fil islam sunna hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama. Ukifanya jambo hilo alafu mfano huyo mtu akajua kumtegemea Mungu kupitia wewe, tayari na wewe utapata thawabu mpaka atakapokufa, wewe bado unapata thawabu. Kwa hiyo like, share, subscribe, yote wekeni, ni free ndugu zangu, ni mifadlikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
والزم شيوخا قد أنست بنفعهم، واحذر رؤوس الجهل والعدوان، واسأل إله العرش هدي سبيله في السر والإخفاء والإعلان، في السر والإخفاء